Ulishawahi kutana na mstari mmoja unasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa? Haleluya. Ni mstari ambao kila mtu anauelewa na ni mstari ambao umezoeleka sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunapoongelea maarifa katika ulimwengu wa roho, hayatofautiani sana na maarifa haya ambayo tuko nayo. Haleluya. Kama vile ambavyo seremala anajua gongaje msumari ili uweze kushika mbao moja na nyingine. Wana maarifa yao. Na ukiangalia muda mwingine unaweza ukaangalia mlango afu kaanza kutafuta msumari na usiuone. Afu kajiuliza sasa hii mbao imeshikanaje vipi? Imeshikana vipi? Na unaweza ukatafuta usiuone. Ni kwa ajili ya yale maarifa walionayo, namna gani ya kufanya ubao ukawa nadhifu pasipo kuonekana na uchafu uchafu wa misumari na vitu vingine. Yale ni maarifa. Haleluya. Na hata hapa kuna watu wana maarifa kwa kona mbalimbali. Kutokana na nafasi yako una maarifa. Sasa hayo maarifa katika ulimwengu wa roho pia yanahitajika. Maarifa. Na mara nyingi sana unaposikia, ufahamu wako unazalisha maarifa kwa sababu ya vile ulivyosikia. Haleluya. Na unapozidi kufanyia kazi yale uliyoyasikia, unaonyesha ile maarifa uliyoyapata kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa hiyo tunahitaji maarifa mengi sana katika ulimwengu wa roho ili tuweze kutembea kwenye ushindi, adui asipate kutuangamiza kwa namna yeyote. Na kimsingi maandiko ama neno la Kristo ndilo linalozalisha maarifa ndani yetu ya kujua ufanye nini, saa ngapi, na nani, ufanye fanyaje, katika hili nifanye nini. Haleluya. Katika hili nifanye nini? Una maarifa, katika hili ninafanya nini. Na hii ninayoongea sio kwa watu ambao hawajamjua Kristo. Kuna nyakati Paulo alikuwa anapita na mitume wale wanapita kwa ajili ya kuwafanya watu waje kwa Kristo. Lakini kuna nyakati anaandika nyaraka kuwapa maarifa, waraka kwa Waefeso, kulipa kanisa lile maarifa, kulijenga lile kanisa, kuliambia jamani, sikiliza, najua hapo kuna uchawi mwingi sana, lakini nawapa neno moja tu, muelewe ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Anajaribu kuwapa maarifa kutokana na hali wanaoipitia ili waweze kusimama. Sasa lazima ulielewe hili siku ya leo kwamba katika hali unayoipitia ama hali yoyote ambayo utaipitia, kitakachokuokoa ni maarifa. Maarifa yatakwambia ufanye nini. Maarifa yatakwambia katika hili fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maarifa yoyote zipo kanuni. Amen. Zipo nini? Kanuni. Kanuni ndizo zinazokupelekea kwenye ushindi wako. Na maandiko yanadhihirisha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Hafanyi kazi kwa mihemko. Mungu hafanyi kazi kwa hisia. Haleluya. Kuna wengine hawawezi kuendelea mpaka waandike kichwa cha somo. Haleluya. Andika kanuni za kutembea kwenye mafanikio. Kanuni za kutembea kwenye mafanikio. Nataka tuangalie maandiko ni nini. Maandiko ni kanuni, ni miongozo inayokupeleka wewe kwenye mafanikio. Watu wengi sana wanatafuta majibu, hata mimi pia ninatafuta majibu ya maswali nilionayo katika maisha yangu.
Lakini kama umeamua kutafuta majibu kwa Mungu, jibu lako litapatikana kwenye kanuni za Mungu, kwa sababu Mungu anatembea kwenye kanuni kuwahudumia watu wake. Kwa hiyo ili kanisa liweze kupona ni lazima lielewe ya kwamba ushindi wetu upo kwenye kanuni za Mungu. Na utazijuaje kanuni za Mungu? Lazima usome maandiko, uisome Biblia. Imetoa kanuni zinazokupeleka kwenye majibu yako. Ukikosa kanuni, umekosa miongozo. Ukikosa miongozo, umekosa maarifa. Na ukikosa maarifa, unaangamizwa. Na ndio maana watu wengi wanateseka nyakati hizi. Ninamlilia Bwana ya kwamba Mungu asaidie kizazi hiki kipende zaidi maarifa kuliko uponyaji wa haraka haraka. Kizazi ambacho hakitaki kanuni, hakitaki maarifa, kinataka tu uponyaji. Kizazi ambacho ni ngumu sana kutatua matatizo ukiwa nyumbani, kwa sababu hakina maarifa, hakijatambua ya kwamba kanuni ndio zinatoa kwenye shida. Yaani mtu akiumwa mguu anakimbia kwenda kuombewa mguu, akirudi nyumbani akiuma kichwa anakimbia kwenda kuombewa kichwa. Lakini kumbe angezijua kanuni katika ulimwengu wa roho, kilichoponya mguu ndicho kitakachoponya kichwa, kilichoponya kichwa ndicho kitakachoponya mgongo. Ndio kanuni katika ulimwengu wa roho. Je, katika kanuni ni kanuni ipi utakayoitumia kwa ajili ya uponyaji upi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wiki iliyopita, mnakumbuka wiki iliyopita tulijifunza kwa habari gani? Naam. Ile toba ilikuwa ni nini? Kama vile unakumbuka, ilikuwa ni moja ya kanuni itakayokukutanisha wewe na Mungu ili muanze kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kanuni nyingine ya mambo mengine. Kuna mambo mengine hauwezi enda kwa kanuni ya toba. Ni lazima ujue kwamba katika hapa kanuni nitumie kanuni gani hapa? Nitumie kanuni gani hapa? Nitumie kanuni gani? Ninahitaji ongezeko, ninahitaji ongezeko. Nitumie kanuni gani? Lazima uwe na maandiko ili uelewe. Ninahitaji ongezeko, nitumie kanuni gani? Unarudi kwenye maandiko, unaangalia Yesu alipokuwa akitaka mikate iongezeke na samaki ziongezeke, awalishe makutano, alitumia kanuni gani? Alishukuru. Haleluya. Kwa hiyo hapo kwenye ongezeko huendi kwa kanuni ya toba, unaenda kwenye kanuni ya nini? Ya shukrani. Kwa hiyo ni lazima unapoingia kwenye maombi, mtu mwenye ufahamu. Watu wengi wanaingia kwenye maombi hayana majibu. Kwa sababu gani? Wanadhani kuingia kwenye maombi ndio majibu. Hapana, ukishaingia kwenye maombi kule lazima uwe unaelewa ninaenda kuomba nini, ninatumia kanuni gani ili nipokee. Na ndio maana ukisoma kule kwenye Yakobo 4 anasema hivi, mnapiga mbio nyingi lakini hamna chochote mnachokipata, kwa sababu kanuni ya kwanza hamuombi. Alafu anasema hivi, kanuni ya kwanza mnaweza mkawa mnaomba. Chini akasema hivi, mnaomba lakini mnaomba vibaya. Kwa ameongelea kanuni mbili kwa wakati mmoja, kwamba unaweza kuwa unapitia changamoto halafu hauoni majibu kwa sababu hauombi. Lakini kuna mwingine pia anaweza akapitia changamoto akaingia kuomba pia asione majibu kwa sababu ameomba vibaya. Kwa hiyo kuna kanuni mbili hapo ambazo mwamini lazima aelewe ya kwamba aha, kumbe kanuni ya kwanza katika changamoto lazima niingie kufanya nini? Kuomba. Na ndio maana maandiko anasema, Yesu anatoa hiyo kanuni, anasema sikiliza, mimi nina kila kitu, lakini kanuni ya ninyi kupokea, kanuni ya ninyi kupokea, ombeni nanyi mtapewa. Aha, tafuteni nanyi.
Bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Hapa anasema hivi, kwa maana kanuni nasema hivi, kwa maana kila aombaye hupewa, atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Ni kanuni hiyo. Lakini ukiingia tena kwenye kuomba, mle ndani kwenye maombi kuna kanuni nyingine za kukufanya upokee. Lazima uombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni kanuni nyingine hiyo. Ukiingia kuomba nje ya mapenzi ya Mungu, usije ukatoka afu kasema hivi sasa hii kanuni ya maombi mbona haijafanya kazi? Kuna kanuni nyingine ambazo huko ndani ukiingia lazima zifanye kazi na zenyewe. Je, ulichokiomba umekiomba sawa sawa? Kanuni zitakazokupeleka kwenye majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiingia lazima uombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ni ukweli unakuta muda mwingine nina message nyingi sana. Na sio kwamba maombi yote huwa nayashughulikia. Kuna machache huwa nayaweka kiporo, alafu namfuata ule mtu, namwambia sikiliza, naomba nikuweke sawa. Kwa sababu sio maombi yote naweza nikayaomba. Lazima maombi yanayoletwa kwangu yawe yanaendana na mapenzi ya Mungu. Kuna wengine wanakuja kuleta maombi kwenye message wakiwa wana hasira. Wana hasira. Mchungaji, mimi naomba niombee huyu hapa, huyu mtu huyu kwa kuwa ameleta kiburi avunjike miguu. Sasa mimi ninaingiaje kuomba mtu avunjike miguu? Zipo hizo message. Na wananiambia kabisa, siku moja nitakuwa na wasnapia naonyesha. Kuna message za ajabu sana. Namuomba Mungu gani aende akamvunje miguu mtu? Alafu nakuta kesi anayotaka nende nikamwombe mtu avunje, basi mimi nitakuwa mchungaji wa kuvunja miguu watu. Alafu nashangaa mbona hapa kanuni ni wewe kusamehe. Unataka yule aliyemchukua mume wako avunjike miguu eh? Atavunjika miguu, mume wako ndo atakuwa anashinda hospitali kumlea. Kwa sababu sio kanuni ya kumrejesha mume wako. Na atavunjika miguu afa atasema ni baby hivi hivi mimi ni wakufa na kuzikana, tutaleana mpaka uzee. Umempata mume wako. Kanuni imefeli. Naambia kanuni hapo, asivunjike mtu miguu. Msamehe. Tuma msamaha. Mwambie nimekusamehe. Na hii vita si yangu. Hii vita ni ya Bwana. Na ili vita iwe ya Bwana, kanuni ni lazima mimi nijitoe kwenye hiyo vita. Hamwezi mkakaa na Bwana mkaote mnapigana kwenye hiyo vita. Yaani wewe unarusha neno afu unaambia Mungu na wewe. Mungu hashei na mtu. Ukitaka kuiachia iwe vita ya Bwana, kanuni inasemaje? Toka. Ndio kanuni inavyosema. Sasa kwa maana mkiwasamehe wao watu ni sawa sana kuwapalia makaa ya moto kichwani mwao. Ni kanuni. Kwa hiyo kama unataka Bwana aingilie kati, ni lazima wewe utoe mguu hapo. Utatoaje mguu? Kwa kusamehe. Unatangaza msamaha. Mataifa watakuwa na mjinga huyu. Anatangaza msamaha kwa kahaba aliyemuiba mume wake. Muone kwanza huyu hana akili kabisa. Hivi huyu ndio kalogwa. Wataongea mengi. Lakini kwa tunayejua na utakayeelewa leo somo la leo juu ya kanuni zinazokupeleka kwenye mafanikio, basi ujue ya kwamba ukitaka Mungu aingilie hapo, we samehe, alafu kaa pembeni, alafu angalia sasa. Kaa pembeni, angalia sasa kitakachoenda kutokea. Angalia kitakachoenda kutokea. Kuna mtu mmoja nikawa namuombea, mume wangu sio amefanya nini, amefanya. Nikamwambia sasa sikiza, uko tayari kumsamehe? Niko tayari kumsamehe. Kamfundisha kidogo pale. Kaambia msamehe, msamehe mume wako. Ni ukweli amekosea, msamehe. Ni wa kwako ndoa kabisa. Na ndio swali hilo. Sasa ukashangaa unaomba mume, kumbe ndio unaiba mume wa mtu. Kwa hiyo unauliza ni wa kwako halali wa ndoa? Akasema kweli ni wa kwangu. Kweli mmefunga harusi? Ndio. Nikamwambia sasa sikiliza. Upo tayari kumsamehe? Ndio. Umemsamehe na aliyekuibia? Ndio. Nikasema tuombe. Kwa sababu gani? Kanuni imeshakaa sawa, imebalance.
Niwaambieni wapendwa, hatuingii tu kwenye kuomba papala. Unaweza ukaingia na maupako yako na usipate hata kimoja. Kwa sababu gani? Kule kuna kanuni. Baada ya kumuombea yule bwana alifungasha vilago vyake, anapiga simu kwa mchungaji, mchungaji, mchungaji amerudi. Yani kama vile kuku aliyepotea. Karudi, karudi baba, karudi. Naambia sasa licha ya kwamba amerudi atatulia. Anauliza sasa inakuaje mume wangu? Anambia zile suruali nimezisamehe kule kule. Maana ilikuwa ni kesi. Baba ameondoka na suruali mbili leo. Na ameondoka akasema nimezisamehe kule kule. Mtu amerudi kwa kanuni za kusamehe. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Usipojua kanuni za Mungu, unaweza ukajiuliza maswali 100. Na unaweza ukasema hivi Mungu yuko wapi? Yupo. Lakini yeye anafanya kazi kwa nini? Kwa kanuni. Hata la kwako nao ulipitia lazima utafute kanuni. Lazima utafute kanuni. Kanuni ndio inayokuambia. Na ndio maana kuna nyakati ukija, kabla sijakuombea lazima mimi nijue naingiaje kwako hapo. Kuna nyakati huwa naingia kukuombea toba kama kuhani. Ni kanuni hiyo. Kama kuhani nina uwezo wa kuja kukuombea toba. Umeleta maombi yako, nasoma ile message afu naona kabisa huyu, hili tatizo hili kuna mahali alijichanganyaga huko nyuma. Alivyojichanganya hili tatizo limefanya nini? Hata nikimwambia ombe toba huyu bado kiroho hana nguvu. Tutaanza tena kuanza kufundishana hapa, itakuwa sasa ni shule tena. Unaambia Mungu, ninakuja kwako. Ninajua huyu hajaja kwa bahati mbaya. Imradi amekuja, nakuja kwako kama kuhani. Naomba toba kwa ajili yake. Naingia mlango wa toba. Ni kanuni. Alafu nikishaomba toba naona mtu tayari kuna kila kitu kimekaa sawa. Ninavua vazi la kikuhani, navaa vazi la kinabii. Nabeba kinywa cha Mungu. Naanza kutamka. Nikitamka, nikitamka, nikitamka. Nasubiria tu. Nasubiria muda. Unakuta anaambia baba, baba, kuna kitu kimetokea, kuna kitu kimetokea. Kumbe nimeshaingia, nimeomba, lakini nimeingia kwa kanuni mbili. Unavua vazi hili unaingia kwa ofisi hii, alafu baadaye unavaa vazi hili unaingia kwa ofisi hii. Mpendwa, usipozijua kanuni huwezi kumsaidia mtu kiroho. Lakini usipojua kanuni huwezi kujisaidia wewe kiroho. Na ndio maana nakushangaa mtu ambaye huna Biblia, nakushangaa mtu ambaye husomi maandiko, alafu unaniambia tena wewe uko rohoni. Kwa kanuni ipi? Kwa sababu angalia, kuna kanuni iliyomfanya Kornelio aende kwa Petro. Kulikuwa kuna kanuni pale zinaingiliana. Mungu anaangalia sadaka za Kornelio kwenye kiti cha enzi. Zinaonekana pale sadaka, manukato zinaonekana. Lakini akiangalia kwenye orodha ya wale walioandikwa kwenye kitabu cha uzima, Kornelio hayupo. Akifa Kornelio motoni, yani anapishana. Sadaka na manukato ziko mbinguni, roho yake iko motoni. Kwa sababu kanuni inayompeleka mtu mbinguni sio ile ambayo Kornelio alikuwa ameifanya. Aha. Watu wengi wanajichanganya mahali, kunajichanganya. Najua wewe leo utaachana kabisa na kujichanganya, kwa sababu hautatembea tena kwenye mfumo wa zamani. Utatembea kwenye mfumo mpya. Hautakurupuka kuingia kwenye maombi. Hautaenda kama wale wanaenda kuingia kwenye maombi tu, anaanza Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, vurugu nyingi. Majirani hawalali, afu jirani wenyewe akisikiliza sasa, oh, mtu mbona kama anaandika afu anafuta, anaandika anafuta. Majirani tu. Maana usidhanie sifa kuomba kwa nguvu. Huo unaomba vitu vinavyoeleweka basi. Unasumbua mtaa mzima alafu watu akisikiliza sasa huyu anaomba nini huyu? Anaanza, baba mimi ni mshindi. Oh hallelujah. Mapepo hayatafanya nini? Alafu baadaye anashangaa tena, baba naomba unirehemu. Yaani gia imeenda mbele alafu narudisha nyuma. Sasa huyu mtu wenye ufahamu anauliza hasa haya mwanzo alikuwa anaongea na nani? Kwa sababu kabla ya toba alikuwa anaongea na Mungu. Huyu ni Mungu yupi ambaye unaweza kwenda kuongea naye wakati wewe ni mchafu? Kanuni moja shafeli.
Ni lazima uanze gia namba 1, ujitakase, uende kwa toba. Halafu ukishaweka kanuni ya kwanza, mnaweza kuongea naye sasa. Ukishaanza kuongea naye sasa, umeshaingia pale, unapiga gia ya pili, unaingia kanuni ya pili, unaombea kitu gani? Halafu kama unaombea sasa, kama unaombea masuala ya uchumi, cha kwanza, ndio maana yule aliyekuja kutoa hapa ushuhuda, tunawasiliana siku zote, lakini kesi nyingine zote zilikuwa zinaombewa kwa zile zile meseji zake fupi alizokuwa zinamkwaza, naambia Roho Bwana afanye nini? Awe pamoja na wewe. Kwa sababu huyu mtu alikuwa anaenda kufanya mtihani. Sawa sawa. Alivyoanza kupoteza kwenye biashara, swali lililokuja ni nini? Unatoa fungu la 10. Sio kama mnanielewa? Ni yule yule. Kwa nini wakati anaenda kufanya mtihani nisimuulize unatoa fungu la 10? Kwa sababu kanuni ni lazima kila kitu, hata swali, hata jibu lazima libebe kanuni. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Na ndio maana watu hawaelewi. Watu wengi hawaelewi. Wanadhani ya kwamba Mungu kwa sababu ni wa rehema basi unamuingilia unavyotaka. Unaweza ukaingilia na mguu huu, unaweza ukaingilia kichwa, unaweza ukaingilia hivi. Si kweli. Ni wa rehema, ni wa neema, lakini yuko smart kwenye kanuni zake. Very smart. Kuna nyakati anayasikiliza machozi. Unasoma akasema niliangalia machozi yao nikawajibu. Lakini kuna nyakati unaenda unalia, alafu anakushangaa, huyu analia nini huyu? Analia nini huyu? Mungu wangu, angalia biashara yangu, nimezulumiwa baba, baba nimezulumiwa. Mungu angalia, angalia, angalia. Hapa anasema sasa niangalie nini? Mtu atoe fungu la 10. Niangalie nini? Niangalie nini hapa? Hapa naangalia machozi yapi hapa? Si mwizi tu. Unaangalia machozi ya mwizi. Ulishaonaga mwizi anasamehewa kwa ajili ya melia? Kabaka alafu akaja, jamani msamehe nimebaka. Oh, sitabaka tena. Anakuambia wewe sikia, usituchanganye. Unakula kofi, unatulia kimya. Kwa sababu gani? Wewe ni mwizi, kibaka. Kila mtu lazima aelewe kanuni za Mungu. Mtu mmoja leo aliyekuwa anajiuliza maswali mengi, mbona Mungu hanijibu? Kanuni ya Mungu ya kujibu, anajibu vipi? Anaangalia kanuni yake. Anasema hivi, Yeremia, waona nini? Anasema naona ufito wa mlozi. Anasema oh, hata mimi naliangalia neno langu ili nipate kufanya nini? Kulitimiza. Analiangalia neno ili apate kulitimiza. Kwenye maisha yako, haijalishi utalia kiasi gani, haijalishi utapiga kelele kiasi gani, piga ukunga upigavyo, Bwana akija haangalii kelele ulizozipiga, analiangalia neno lake ndani yako ili apate kulitimiza. Come on. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana anawaambia hivi, na ndio hapo maswali mengi sana tunayapata. Kuna mtu mmoja akaniuliza, akauliza, sasa hii mchungaji, hivi inakuwaje watu matajiri wanakuwa na magari, wana hela, alafu sisi tumeokoka hatuna hela? Hilo ni swali ambalo inabidi waumini wako watie moyo. Haleluya. Ashangaa mtenda dhambi huyo anaendesha gari zuri, yuko ndani hapo. Kuta binti amekaa pale, kavaa ndani yake jicho moja alinani amelifunika na nywele hapo anaendesha. Alafu anaanza kusema hivi yule anaendesha kwa dharau vile, ona alivyofunika hivi, mimi ninanena kwa lugha mbona sipati hivyo vitu? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wala usianze kujiuliza sana mambo mengi sana, kwa sababu hujui yeye amesimamia kanuni ipi na wewe unasimamia kanuni ipi. Haleluya. Wapo watu ambao ni watu watenda dhambi, wamepata vitu kwa kanuni za dhambi zao, na vile vitu ukaona kwamba amefunika jicho moja ukazani ana starehe sana, kumbe alilolifunika linalia, anaugulia. Sio wote wanaoendesha magari mazuri wana amani. Vinavyotoka kwa Bwana kanuni yake huwa vinakuja kwa amani.
Kwa hiyo usianze kuhangaika sana, mbona yule, mbona huyu. Kwa hiyo kuna mwingine unaweza kukuta anavitumia vya dhambi pasipokuwa na amani. Haleluya. Lakini kuna mwingine unaweza kukuta hajaokoka, kweli hajaokoka, lakini anatembea kwa kanuni. Anatembea kwa kanuni. Maana nikuuliza swali moja. Kuna mtu mmoja ni Muislamu, lakini anasema, mchungaji, nimekuwa nikiona watu unavyowaombea wanavyopona. Halafu akachukua sadaka yake akasema, nimesikia kuna habari ya mlima wa maombi, akaitoa ile sadaka yake. Lakini bado anaendelea kukiri Uislamu wake. Swali linakuja, atabarikiwa hatabarikiwa? Jamani, atabarikiwaje wakati yeye hajaokoka? Hapa akibarikiwa sasa, amebarikiwaje huyu? Na mwingine unaweza kukuta hapa hapa ananena kwa lugha vizuri, ameokoka vizuri, akisikia tu kuna kutoa anasema, mchungaji, hizi wiki mbili hizi amefundisha vizuri, lakini sasa hizi anakoelekea huko anaanza kama kuharibu haribu sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekumbusha kufanya nini? Kutoa. Lakini angalia, tusikilize kanuni kidogo. Twende kidogo, tusikilize kanuni. Angalia, anawaambia, fungua kitabu cha Malaki, utaona hapo. Utaona kitabu cha Malaki. Nitakusomea pale Malaki ile sura iliyozoeleka sana, sura ya 3 na ule mstari wa 6. Anasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Hiyo ni kauli inayowakilisha nini? Kwamba Mungu ana misimamo yake. Haleluya. Kwenye kanuni zake Mungu ana nini? Anasema kwa kuwa mimi sina kigeugeu. Anasimamia kanuni. Anasema hivi, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Ni kanuni moja hapo. Hapa anasema hivi, lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tunakuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Angalia sasa hapo. Angalia sasa hapo. Tulia, twende taratibu. Mungu anawaeleza Israel ya kwamba ninyi mmegeukia upande, mmeniacha. Alafu anasema hivi, kanuni ya kwanza ili mimi nirudi kwenu, anasema ninyi mnirudie mimi. Sikiliza hiyo kanuni, ninyi mnirudie nani? Halafu mkinirudia mimi na mimi nitawarudia ninyi. Hapa anasema ninyi mnajiuliza tukurudie kwa namna gani? Anauliza, je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Anasema ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Mungu, tumekuibia kwa namna gani? Tumekuibia kwa namna gani? Una nini Mungu kilichopo hapa duniani ambacho tunaweza tukakamatwa nacho kwamba tumekuibia? Anasema ninyi mmeniibia zaka na dhabihu. Haleluya. Sasa tunapoongelea kwa habari ya Mungu akisema tumemuibia zaka, anaisimamia kanuni na yeye. Haleluya. Kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu. Aliteua kabila la Lawi, alafu makabila mengine akaambia ninyi sasa nendeni mkafanya kazi, lakini katika nyumba yangu, kwa maana vitu vyangu vya nyumba yangu na watu wangu wanaofanya kazi mle, na kuna gharama zote, mimi Mungu nitaziprovide, nitaziachilia, nitaziweka. Lakini anasema hivi, kuna agano na makubaliano ambayo Mungu aliingia na lile taifa. Akasema hivi, mahali popote mtakapoenda kufanya mtabarikiwa. Popote mtakachogusa mtabarikiwa. Lakini 90% ni ya kwenu. 10% ni agano, ni yangu mimi Mungu. Ni yangu mimi Mungu. Ambao ninyi sasa mtaipeleka kwenye madhabahu yangu, mahali ambapo mnahudumiwa, mtapeleka pale kwenye madhabahu yangu. Kwa hiyo sasa ile 10% sio yako. Ile 10% ni ya Mungu.
Taifa likaanza hivyo. Walawi wakaendelea kufanya huduma, mambo mengine yakaendelea kwenye nyumba ya Bwana, watu wakaendelea kufanya kazi, wanachukua mafungu yao ya 10 ama zaka, wanachukua wanapeleka 10%. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anabariki kazi za mikono yako. Yeye anaruhusu watu waje kwako, anaruhusu kabila za watu zije, anafungua mianya ya kifedha ili wewe ubarikiwe, upate 90 yako naye apate 10 yake. Hapa anasema hivi, ukiichukua ile 10 kwa sababu sio yako, unaingia kwenye laana. Jamani akasema ninyi mmelaaniwa, nimewageuzia uso wangu nisiwaone kwa sababu ninyi mmelaaniwa kwa laana. Sasa mtu mwingine anaweza akaja anakuambia niliahidi hela ya ujenzi, hii fungu la 10 ndio napunguza kwenye hela ya nini yako. Umeahidi wewe, unaenda kupunguza kwenye hela ya Mungu. Haleluya. Ni sawa sawa wewe uwe unamdai huyu, alafu mimi nikamwambia sasa sikiliza, naomba ukampe hela yangu yule. Wewe unafika unasema nakupa hii lakini pia napunguza na deni langu. Swali, je, ile ni ya kwako? Sasa angalia, maandiko yanaeleza ya kwamba usipotoa fungu la 10 umefarakana, ni kanuni. Sasa unaweza kukuta sasa mtu anakuja anataka umuombee wakati unayetakiwa kwenda kumuombea naye wamefarakana naye. Sasa hapo ni lazima uelewe ni kanuni ipi ambayo inakurejesha kwa Mungu. Kwenye ishu hiyo haurejeshwi kwa maombi, wala wewe hutakiwi kuomba, wala mimi sitakiwi kuomba. Unachotakiwa ni kugeuka na kumrejea Mungu na kuanza kutoa fungu la 10. Hiyo ndio full stop. Hapa anasema hivi ule mstari wa 9. Anasema hivi, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Angalia, nitawamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au. Sasa kwa kukosa kujua kanuni, kuna mtu anaingia kwenye maombi, unakuta usiku anakoroma saa 9 hiyo ameamka. Baba, ninaomba mwaga baraka, fungua madirisha mbinguni, mwaga baraka mpaka tushindwe mahali pa kuweka au la. Umesema Baba utamwaga. Majirani wanaanza sasa, huyu anaomba nini huyu? Huwezi ukaomba hayo maombi. Huwezi ukaomba maombi ya kwamba kanuni hii hapa sio ya maombi. Kanuni hii ni ya kutoa. Halafu ukitoa kitakachotokea ndio hichi kilichoandikwa. Wapendwa, kuna mmoja anapona. Usije kwa unaomba makorokoro alafu watoto wakawa wanakushangaa, mama anaomba nini hivi hapa? Wewe kuna watoto wajanja wanasoma maandiko wanaelewa. Wewe ukitoka huko ni kama gari lilo katika breki. Watu wanaona amepita. Hamza ameenda wapi? Anaomba nini? Hatuombi. Madirisha ya mbinguni yafunguke. Mungu mwaga baraka mpaka tushindwe mahali pa kuweka. Hilo ombi hata ukaomba ukafunga siku 260, kama haujatoa sadaka fungu la 10 haliwezi kuja kutokea, kwa sababu halipo kwenye kanuni ya Mungu kufungulia madirisha. Hata ukalia ukaomba, madirisha kwako hayafunguki, kwa sababu sio kanuni ya Mungu kukufungulia madirisha mbinguni ya mwage baraka eti kwa sababu umeomba. Au kwa sababu umelia, au kwa sababu umefunga. Lazima ujue kanuni za Mungu. Hapo sasa ndipo utajua ni kipi uombe, ni kipi unapokea. Kuna vitu vingi sana ambavyo kwa Mungu hatuvipati kwa kuomba, tunapata kwa kuwajibika. Kwa hiyo vitu vya kuwajibika ukiomba unaonekana kituko mbele za Mungu, na watu wanaokuzunguka wanakushangaa, anaomba nini? Haleluya. Kama mimi ukaona hapa nakuja kukuwekea mikono, Baba, katika jina la Yesu, fungua madirisha mbinguni, mwaga baraka hata ashindwe mahali pa kuweka. Wakati hata hujashika zaka mkononi, unaanza kusema sasa mchungaji kalewa roho, kalewa mvinyo.
Kwa sababu hayo ni maneno ambayo unatarajia kuyasikia mtu akiwa ameshika nini? Fungu lake la 10. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Hapa anasema hivi mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Hapa ndipo tunakutana na ile kesi. Baba, mimi sijajua kwa nini nikipata mshahara tarehe 3 imeisha. Sijui mshahara unaenda wapi baba. Mshahara yani nikipata tunashangaa kimekuja hiki. Na mwingine, baba mimi biashara yangu, yani nimefungua biashara hivi, kwa nini baba? Hivi nakosea wapi mimi kila biashara nikifungua lazima ifilisike? Jibu nalipata huku. Swali utakaolipata, je, huwa unatoa fungu la 10? Yaani ukiona nimekuuliza hivyo, ujue nina apply kanuni. Sawa sawa? Kwa sababu alaye anasema hivi, yule anayemkemea alaye, ule upako, ile anointing ya kumkemea alaye, kanuni yake ni kwa mtu anayetoa fungu la 10. Alafu kuna mtu mwingine akaja akaniambia hivi, mchungaji, mimi natoa fungu la 10, sijui wapi nakosea. Swali analokutana nalo, huwa unatoa fungu la 10 kamili? Maandiko yamesema leteni zaka kamili. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mtu amejiamlia tu, bwana mimi 10,000 ndio fungu la 10. Ni kamili? Kwa sababu unaweza kuhukumiwa kwa ajili ya ukamilifu, sio kwamba haujatoa, ila je, ni kamili? Anasema nami kwa ajili nitamkemea alaye. Unakuja na swali kwa mchungaji, mchungaji, mimi sielewi, nikipata hela tu lazima simtoa kijijini ije. Mjomba amelazwa anapumulia mashine yote nenda huko, nikisha ituma tu mjomba kapona, huyo yuko zake uswahilini. Issue sio mjomba wako. Kilikuwa kuna kitu kinaliwa na madumadu na parare na nzige ambacho hakina ulinzi wa Mungu. Ni lazima kiliwe tu. Mwingine anasema, yani mchungaji, mimi nikipata tu hela lazima mtoto aumwe. Atakaa hospitali, akifika alikuwa na 200,000 zake. Unaweza kukuta alikuwa na 500,000, akasema fungu la 10 shilingi ngapi? Kabisa 50. Nianze hivi 50, ndende imeenda kwa mchungaji 50. 50. Wewe unaijua 50 au huijui? 50. Anaingia ndani anakuta katoto kamechemka. Anaanza. Nini mnaita zile Uber? Uber ikija amesha seti muda wake pale. Kimbiza twende hospitali, kimbiza twende hospitali. Uber naye anaendesha taratibu. Unaenda kule nasoma 18,000. Ushatoa 18 kwenye Uber. Ukiingia tu anasema kumuona daktari, unataka kumuona daktari wa kawaida ama watoto? Na unaanza kujichanganya, nataka nimuone specialist. Watoto shilingi 40,000. Umeshatoa 40. Ukifika kwa daktari, daktari kumwangalia tu anasema huyu hebu kapime hivi vipimo maabara, sawa eh? Wanaanza kaga anaandika vipimo vya maabara kibao. Amba lakini kalipie kwanza pale, afu ndio kapime wapi? Ukienda pale unamkutana na dada hachekagi na mtu yuko pale, anakuambia 82,000. Kutoka 82 yako unaenda unapima, unarudi, daktari anambia vipimo vyote vinaonyesha yuko sawa tu. Alafu daktari naye bado hajatosha, lakini anasema lakini takuandikia dawa. Anakuandikia pale unaona tu ya pili moja, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, dawa zote uzijui majina yake. Ya mwisho tu Panadol ndio unaijua. Ndio hizo ameziandika pale. Hapa anakuambia hizi dawa rudi tena kwenye dirisha la nani? Unakutana na kale karembo pale, akaongeagi na mtu. Kanapiga mahesabu ta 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 ta. Hizi hii unataka inayoponya haraka ama kidogo? Daktari amesema hii hapa. Akifika pale 110,000.
Unatoa 110,000. Hapa akamwambia basi sawa, nikajaribu, pole. Ukishatoa ndio kanasemaga pole. Unakaa nje tena, unaingia kwenye simu kutafuta nini tena? Uber. Mpaka unarudi nyumbani. Ukichukua 40 ya daktari, ukachukua 17 ya Uber, ukachukua 80 na ngapi ya vipimo, ukachukua 110,000 ya ngapi? Unajishangaa tu imebakia shilingi 18,600. Ndio iliyobakia kwenye mshahara. Alafu sasa ulisahau, ulikuwa unajiuliza 50. Wewe 50 fungu la 10 liende hivi hivi 50. Kumbe umemkataa Mungu, umemkumbatia alaye mazao ya mashamba yako. Ni kanuni. Ni kanuni. Alafu Mungu alivyo wa kanuni wa ajabu sana. Jana nilikuwa naombea partners. Alafu nilivyokuwa naombea wale partners wa huduma, kwa sababu kwa kuna stress kubwa ya fedha, mlima wa maombi, tukawa tunaombea partner. Nikamwambia Mungu nataka hawa uwainue. Hapo nikaangalia nikaona mbona wengi sana hawajishughulishi na partners. Mungu akasema na mimi. Kuna somo alinifundisha wiki iliyopita, akasema na mimi tena. Akaniambia kwamba Yesu Kristo alichagua wanafunzi 12. Akasema hivi, chagua 12. Katika ulimwengu wa roho sio 12 anamaanisha, lakini anasema chagua walio tayari, ili kupitia hao ni wabariki. Halafu kupitia hao wachache tu, wachache tu wanaenda kufanya mambo makubwa. Mungu alivyosema vile, nikaingia na raha kabisa ndani kwamba project inaenda vizuri. Kwa sababu gani? Mungu amenikumbusha kanuni yake. Kwamba kanuni ya Mungu anaweza akataka labda tupate hapa shilingi 500,000 hapa au milioni 2, tuseme milioni 2 maana tuko wengi. Anaweza Mungu akaruhusu huyu atoe 10,000, 5,000, 2,000, 5,000, 10,000, 5,000, wote kila mmoja akaparticipate, zikafikia milioni 2. Sawa sawa. Lakini kuna nyakati Mungu anaamua tu, anawainua wawili tu. Mwingine anatoa milioni na mwingine anatoa milioni. Jumla yake ni ngapi? Na wote waliotoa cheke cheke jumla yake ni milioni ngapi? Akanifundisha kitu kikubwa sana. Akasema Mungu anaichunguza mioyo ili aijue nia. Halafu kanuni ya Mungu iko hivi, anakujaribu kwa kidogo ili aachilie kikubwa. Kwa kabla Mungu hajakutumia lazima apite kwenye kanuni yake. Anasema huyu nataka nimtumie. Na sinajuaga na sisi wapendwa, kabla hatujapata tunavyokiri, Baba nitumie, niwe chombo chako. Niwe chombo. Unarushiwa 200,000 tu hapo. Fungu la 10 ni shilingi ngapi? 20 tu hapo. Yaani hii 200,000 kama ilivyo unaipeleka kwenye kodi. Aha. Halafu naingia kwenye maombi ya kushukuru, Baba asante, hakika wewe unajibu kwa moto. Unajibu kwa moto ndio, lakini umeipeleka kama ilivyo. Mungu anasema hamna kitu. Unapigwa X pale. Unaifurahia 200,000 umepeleka kwenye kodi ya nyumba, lakini katika ulimwengu wa roho malaika anasema huyo tupa mbali, huyo hawezi kutumika. Unawekwa bench, huwezi tumika. Lakini kuna mtu mwingine anajaribiwa, anatupiwa 200,000 hapa, afu anasema najua kama Mungu amenipa hii 200,000 atanipa tena 200,000, wacha niipeleke kama ilivyo kwenye kazi ya Mungu. Ni majaribu, anajaribiwa. Sawa sawa? Anajaribiwa. Aone kama je utakuwa mwaminifu kwa kidogo ili akupe kikubwa. Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo, unapojifunza kwa habari ya kanuni, ujue pia humo kwenye makanuni mna majaribu mengi sana ambayo Mungu anawapima watu viwango. Anakuambia, anaambia Mungu nataka nitumike kwenye madhabahu, nitumike. Wewe wakati hauna, si unaapa vyote. Baba leta mimi hapa milioni kadhaa. Wewe zikija tu kidogo tu kwisha habari yako. Lakini kuna mwingine ataaminiwa kwa kidogo, kikubwa kitakuja. Ni kanuni za Mungu. Mtu mmoja awe tayari kutembea kwenye kanuni. Ukitaka masuala ya uchumi, ujue Mungu anawabariki katika kanuni ipi mambo ya kiuchumi. Haleluya. Ukitaka Mungu akubariki kwenye masuala ya shule, ujue Mungu anatembelea nini, kanuni gani. Na ukishazijua hizi kanuni, huwezi ogopa.
Haleluya. Na ndio maana hata wachawi wakija kwako hawajichanganyagi tu. Unajua watu wengi wanamchukulia Lucifer yani kama kakitu fulani hivi. Sikiliza niwaambieni, Lucifer sio kakitu kadogo, shetani sio kakitu kadogo. Udogo wa shetani ni pale ambapo utakuwa na maarifa na kanuni. Lakini kama hauna maarifa na kanuni, muogope. Kwa sababu yeye anazijua kanuni zote. Kumbuka shetani anamjua Mungu kuliko hata mimi nawe tunavyomjua. Kwa sababu yeye alikuwa pale kwenye kiti cha enzi, alikuwa ni kama kerubi ya kubikae. Yeye ndo alikuwa akiongoza sifa pale. Yeye ndo alikuwa akisimama hivi akiimba, mbawa zote za malaika zinanyanyua zinapepea hivi, kiti cha enzi kinapokea sifa. Kwa anajua ni namna gani amuingilie Baba, anajua. Anajua namna gani Baba anafurahia nini, anajua. Sisi tunasoma kwenye maandiko, yeye alikuwepo kule, anaelewa. Na ndio maana akija anakutia hofu, anatembea kwenye kanuni. Anajua huyu mtu mimi siwezi kumuingilia, lazima niweke hofu. Kwa hata ndio kama huyu mlivyoona ushuhuda hapo. Kila anataka kupokea uponyaji, shetani analeta hofu. Ambie ewe umepitia miaka kirahisi tu mchungaji na maneno yake mawili hayo ndio tayari iwe tayari. Ni kanuni. Tukisema tuanze kuongelea kwa habari ya kanuni hatumalizi leo, mimi nakwambia. Kwa sababu tutaingia kwenye kanuni ya maombi, tutaingia kwenye kanuni ya imani, tutaingia kwenye kanuni ya utoaji, tutaingia kwenye kanuni ya kupokea, namna ambavyo unaweza ukapokea kwa Bwana, lazima kuna kanuni inayokuwezesha wewe kupokea. Vyote hivyo kwa pamoja lazima viunganishwe ili kupokea wewe muujiza. Kuna wengine hapa wanapitia magumu, hapa anaanza kusema basi tena hii kitu naona kama ishakuwa nje ya uwezo wangu, sijui hata kama Mungu ananiona tena. Ni kanuni, lazima uelewe. Anasema yeye amwendeaye lazima aamini ya kwamba yeye yupo na wapa thawabu wote wamtafutao. Hiyo ni kanuni, ujue. Ni kanuni. Unapomwendea lazima uamini ya kwamba yeye yupo. Sasa unaweza ukaingia kwenye mambo, kwa unaweza ukanielewa ya kwamba sijui kama nitakuwa na wavuruga watu, kwamba sio maombi yote unaoingia kuomba eti kisa ulianza saa 7 hadi saa 9 basi alikuwa na majibu. Si kweli. Haleluya. Haleluya. Ndio yule mtu anakuja ananiambia, yaani baba mimi sijajua kwa nini nakosea. Nikiomba nikilala tu lazima nikabwe. Ha? Hii haiwezekani. Yaani umetoka kuomba afa tunalala unakabwa. Kuna mtu mwingine anaomba afa kilala anakuambia, baba nimeota ndoto mijoka inakuja ina masikio na mapembe hivi. Umetoka kuomba majoka amekujaje? Kuna mahali huyu mtu alidhani anaomba lakini kumbe haombi. Kwa sababu gani? Kuomba sio kusema baba katika jina. Kanuni. Kanuni. Lazima kwa kuna kanuni. My friend, elewa kanuni, wewe utakuwa mshindi. Kimbizana unaposoma maandiko kuanzia leo. Unaposoma maandiko huwa unajua hivi hapa maandiko yanaelezea kanuni gani. Mapepo nayo shetani anajua kanuni. Ukitaka kujua anajua kanuni, kasome kile kitabu cha Matendo ya Mitume nadhani 19 pale. Utakutana na story ya wana wa Skewa. Wana wa Skewa wameona tu mambo yanaenda kwa jina la Yesu. Wakina Paulo wanafanya miujiza kwa jina la Yesu, wewe nyanyuka, amenyanyuka kilema. Hey, jamani jamani, hey, shuhuda nini? Wana wa Skewa wanaangalia tu hivi. Alafu na wao wakasema, kumbe ni kwa jina la Yesu nyanyuka. Okay, wakaondoka. Walipoondoka wakafikia wakaona watu wana mapepo. Wakasema sasa kwa jina la Yesu yule anaye waliokuwa wanamtumia kina Paulo, toka. Mapepo anawaangalia hivi. Akarudia tena kwa jina la Yesu yule akina Paulo, toka. Basi najua watu wa mlimani wanacheka, wana stori zao. Niwasimulie watu ama nisiwasimulie? Yabaki mlimani ama yaletwe hapa? Yeah.
Bahati nzuri nimerekodi ile video, labda waonyeshe. Maana haya niliyafundisha kule mlimani, haya nayofundisha. Niliwafundisha haya mlimani. Na nikamwambia tutafanyia mazoezi. Maana wana wa Skewa wakaambiwa Paulo tunamjua. Alafu na huyo Yesu tunamjua. Hivi nyinyi akina nani? Ni kanuni. Yesu si ana nguvu. Ukitaja jina la Yesu kila goti linafanya nini? Lakini lazima litajwe na mtu ambaye kikanuni anaweza akaliruhusu lile jina kwenda. Ndio maana akauliza, Paulo tunamjua. Angesema Paulo tungeyeyuka. Yesu tunamjua ni hatari. Kanuni na wauliza ninyi ni akina nani? Maandiko yanasema walipigwa mpaka wakatoka wa uchi. Yaani pata picha uone mwanamume kala kipigo mpaka akaamua kuzisamehe nguo. Hicho kipigo sio kidogo. Ukipigwa bila nguo si utaendelea kuvumilia, mimi sitoki. Piga we, piga hata mchakaze, nipe nguo kwanza. Kipigo kizito nasema basi bora bwana. Shangaa watu Adam na Hawa hao. Nikawafundisha watu mlimani hawa. Hawa watu mlimani niliwafundisha hawa. Baada ya kuwafundisha nikawaambia jamani, yote niliwafundisha kanuni na mengine. Nikawafundisha siku nzima, ninawatrain na kuwatengeneza. Imefika jioni sasa, meza ya Bwana. Likanyanyuka pepo moja hatari sana. Ile pepo limenyanyuka, limetoka kuzimu, liko hapa. Nikamwambia sasa sikiliza, ninyi niliwafundisha ya kwamba ipo nguvu ndani yenu. Sawa? Ndio. Lile pepo lilikuwa limenyong'onyea pale, we na hudumu limenyong'onyea. Bana akasema jamani malizieni. Walivyoshika tu lile pepo likaanza kusema kwa hawa sasa ndio wamekuja kufanya nini hawa? Kwa mfano hapa. Hawa wamekuja kufanya nini hapa? Watu wamekazana kwa jina la Yesu, toka toka, moto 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 moto. Pepo linacheka sasa, je, kuzimu. Njooni muone huku napepewa. Napepewa. Pepo likaanza kumkosoa mmoja baada ya mwingine. Hivi wewe unakumbuka cha jana? Mtu ashangaa anaanza moto moto. Ameambiwa anashangaza moto moto moto. Sami pale anasema malaika malaika. Unaona eh? We shetani unaona ile kombola kombola liko wapi? Ikabidi ashushe. Jamani. Ile video nimeiangalia jana siku nzima, nacheka. Sina mbavu, nacheka. Baraka hapa si akasema nini pepo na wewe nao unaongea nini? Wewe ndio kabisa tulia. Yaani wala mimi sikuona vingi, nilikuwa nimekaa pembeni. Kumbe jamaa akapiga. Baadaye ikabidi niingilie tu. Ile ninaingia tu hivi. Pepo likanyong'onyea kabisa. Ndani ya sekunde kadhaa likaondolewa. Hasa mmoja akaumia sana. Kama wale wanafunzi wa Yesu walipomuona Yesu pepo limewashinda, alafu Yesu akafika dakika moja akatoa. Sasa mmoja akanifuata, kameramani wangu yule pale yule aliyesimama kule. Wenzake wote ametulia, akanifuata faraga. Akamwambia mchungaji, mimi na swali. Mbona sisi tumehangaika sana afu dakika moja tumeingia pepo limenyong'onyea na kuondoka, sisi tumepiga hivyo kelele. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, yani mambo ambayo tunaenda. Akasema inabidi tuongeze mafuta. Itabidi tuongeze nini? Kwa hiyo haya mambo ni kanuni. Haleluya. Ni kanuni ambalo ningetamani nifundishe hili somo kwa ajili ya muda.
Tamani nifundishe kanuni nyingi sana ili ujue hata hicho kinachotokea ni kwa kanuni ipi. Ni kwa kanuni ipi kimetokea? Kwa nini inakuwa huku shida alafu huku rahisi? Ni kanuni ipi? Ni kanuni nyingi sana ambazo jumla yake ndio zinaleta mambo yote hayo. Haleluya. Mwingine tena kana anafanya hivi. He, na yeye alikotoka naye anashangaa na yeye ameanza kufanya hivi. Anafanya hivi, pepo linakuja tu. Anafanya hivi, pepo linakuja tu. Anarudi nyuma. Jamani. Isiwe shida. Haleluya. Yeye alikuwa nadhani ukifanya hivi unafanya tu. Kumbe yote yanafanyika kwa kanuni. Haleluya. Yeye anapoona hivi, yeye anaona mkono unafanya hivi. Lakini ninayefanya hivi siuangalii mkono wala siuoni mkono, na viona vya rohoni vinavyoendelea. Haleluya. Sasa yeye havioni vya rohoni, anafanya mkono hivi. Wewe. Alafu lile pepo likasema kitu kimoja sikusikia, nimesikia jana kwenye clip, nikacheka sana. Akasema, shukuruni huyo mkubwa wenu yuko hapo. Yaani mngekuwa peke yenu leo ningewalarua. Sasa ningewalarua. Lakini msiwe na wasiwasi. Haleluya. Mlimani tutaenda tena. Jinsi mtakavyozidi kwenda kwenda kwenda, ujasiri, mambo ya mengi mtaelewa. Afu hii ni mwanzo. Haleluya. Msiwe na wasiwasi. Amina. Wangapi wamenielewa siku ya leo? Mmenielewa eh? Kuanzia leo soma maandiko ukitafuta nini? Ukitafuta nini? Kanuni. Haleluya. Kuna watu wengine watazijua kanuni fulani, mapepo yatawaondoka kimya kimya. Unazijua kanuni, ushindi unaingia kimya kimya. Haleluya. Kuna watu wengine kanuni ukishazijua tu tayari ushafunguliwa. Kwa hiyo endelea kusoma maandiko huku unazijua kanuni. Haleluya. Nimemaliza.